Huo mnazi unakatika kati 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 mwa aise. Bado sana.
Au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Angekuwa na akili angefanya vurugu kama lile. Yaani unaziwia msanii mkubwa unayemtegemea wewe Afrika akusaidie, akutangaze, wewe unafanya vurugu pale, asipande jukwaani. Ili upate nini? Upate kujulikana eh? Kuna mziki Kenya, wasanii kama wale sasa. Wasanii gani sasa wale? Amekuja msanii mkubwa kutoka Tanzania kwenda pale Nairobi kufanya show, wewe unakwenda unafanya vurugu. Sawa? Unamaanisha nini? Anatafuta kiki, hajulikani. Anakujua nani wewe? Anayemjua nani? Yaani kitendo chokifanya pale juzi Nairobi. Alafu mimi ningekuwepo nilikuwa nampasua. Willy Paul nilikuwa nakupasua ningekuwepo. Wallahi sikwambii uongo, nisije kusalimisha. Wewe huwezi kufanya msanii mkubwa kama Diamond anataka kukaja, anataka kuingia jukwaani, wewe unakwenda kufanya vurugu. Wewe unatakiwa umuombe Diamond kwanza, umuombe ili ufanye naye collab nyimbo yoyote, asiondoke Nairobi, hakikisha paka umezungumza naye, hata kama akakwambia njoo Tanzania, unakuja akusaidie.
Kwamba Big tufanye ngoma.
Collab hata wimbo mmoja ama nyimbo mbili, akutengenezee jina.
Kwa hiyo Willy Paul angefanya ngoma na Diamond ingeenda mbali eh?
Sio angeenda mbali, ingepata jina kubwa, jina kubwa. Lakini mimi nimeshangaa wallahi, mpaka Willy Paul kushangaa kabisa. Uchizi huu umeupata wapi? Angalia kabisa wasanii wako wa Kenya umewashusha kupita maelezo. Mziki wa Kenya ushakufa. Mziki wa Kenya ulishakuwa hauna mbele wala nyuma. Willy Paul umesimama kidogo. Pambania ili pale msimame mpande. Unakwenda kufanya vurugu tu. Sasa kiki kwa staili hiyo sio kiki, ni siku mbili tu kiki imeshafutwa, na wewe huwezi kumuona msanii kwamba hahitaji kufanya collab na wewe kwa sababu ishakuona wewe mpumbavu. Wasanii wote wamemuona wewe mpumbavu. Wasanii wote wamemuona machawa wenyewe ambao walikuwa wanamponda Diamond Kenya wamesema ukweli. Wamesema ukweli, wamezungumza ukweli kwamba Willy Paul alichokifanya ni cha kijinga sana. Tunamshangaa. Mziki wa Kenya umekufa. Wanaoweza kuupandisha, kuusaidia mziki wakawasaidia wewe Willy Paul akakubeba ni hawa kina Diamond, ni kina Rayvanny, ni kina Mbosso, ni kina Alikiba, ni kina Harmonize ndio wanaweza kukubeba.
Ngoja kwanza, kwani muziki wa Kenya sasa hivi hauna mwelekeo?
Umekufa, sio hauna mwelekeo. Kuna mziki tena Kenya bana?
Kwa hiyo Kenya hakuna muziki.
Kuna mziki gani? Ndio anazidi kuua kabisa mziki wenyewe wa Kenya.
We.
Hakuna mziki Kenya bwana.
Kwa hiyo anaua muziki wa Kenya.
Wasanii hakuna Kenya, kuna wasanii wa design ile. Wa design ile. Sasa msanii utakuwa namna ile, uwe na vurugu namna ile. Mtu ana show, msanii mkubwa kama Diamond ambaye Afrika Mashariki wanamtegemea.
Anasema kwamba wasanii wa Tanzania wanapendelewa sana wakienda Kenya.
Wanapendelewa vipi? Ni watungaji nyimbo, wanatoa nyimbo kali, video zao ni kali, wanajituma sana kwenye mziki, ndio maana unaona wamechukua nafasi kubwa. Walikuwa wanajituma walikuwa ni South Africa, walikuwa wanajituma walikuwa ni wa Nigeria. Lakini leo hii Nigeria inaumiza kichwa kuangalia Tanzania. South Africa wanaumiza kichwa kuangalia Tanzania. Au Kenya hatuzungumzii, wala Rwanda wala Burundi wala Kongo hatuzungumzii tena. Walikuwa wanatoa manyimbo mazuri Kongo huko, sasa hivi wamepotea potea na Kongo wenyewe mziki umekufa.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi mashabiki wa Willy Paul wamepungua.
Wamepungua, wamemkimbia wote. Mashabiki wote wamemkimbia. Atabaki na mashabiki 7 tu labda.
Unadhani angekuwepo Harmonize pale ingekuwaje?
Angetoka kwenye gari, wallahi angemfuata yule. Angempasua vibaya sana. Yule ngumi anaijua na mkono anaupiga.
Harmonize?
Ngumi anaijua na mkono anaugonga Harmonize.
Kwa hiyo sasa asirudie tena issue maisha yake yote, atubu. Kama anataka hivyo atoke kwenye vyombo vya habari aombe msamaha. Jamani wa Tanzania nisameheni kwa nilichokifanya, aombe msamaha. So, kuna mtu alikuwa anavimba kama Prezzo, kuna mtu alikuwa anavimba kama Prezzo, lakini Prezzo alikuwa kwanza, Prezzo alikuwa na swaga kuliko msanii yoyote unamjua East Africa kipindi kile anaimba muziki. Lakini Prezzo alikuwa kwa vimbi kwamba akija huku fresh tu, tukienda Kenya huko unapokea Tanzania vizuri, sio unaelewa? Wakina Nonino walifanya makolabo na kina Juma Nature, au sio bwana? Yule dogo yuko hapa alikuwa ananyonya huko kwao, au sio? Kwa hiyo sasa hivyo yule dogo asete dharau, si Kenya tunaifahamu, tunaifahamu Kenya nzima. Prezzo katika hip hop ni mwanamuziki kwa Kenya, ni mwanamuziki mkubwa sana. Ameacha pengo lake mpaka sasa hivi halijazibika kwa upande wa Kenya.
Prezzo.
Yeah.
Prezzo kwa upande wa Kenya pengo lake halijazibika mpaka sasa ninachokuambia mimi.
Okay.
Mimi muziki naweza kufuatilia long time brother. Umenielewa eh? Kwa muziki mimi naufahamu. Umenielewa? Prezzo kwa Kenya mpaka sasa hivi pengo lake bado lipo, halijazibika. Yule mwingine yule mchizi bwana yule alikuwa na kundi lake moja, kundi lake zamani kuna msikio mmoja alikuwa anaimba swi swi muziki ni bomba nataka kunuma bado mbele na nyuma. Yule jamaa yule sasa hivi anasimama peke yake. Sasa yule jamaa ni balaa.
Okay.
Yule mtu ana balaa mpaka sasa hivi wale wote wanamuziki wale wa Kenya wote mapengo yao bado yapo, hayajazibwa. Mimi ninachokiongea hata Kenya wenyewe wanafahamu kwamba sasa hivi hata huo muziki uliokuwepo Kenya sasa hivi ile ngwe ya wale waliopita kina Nonini kina Prezzo bado haijazibwa.
Semekana kwamba wasanii wa Tanzania wakienda kule basi wanapewa sana kipaumbele.
Wanakuwa kipamboso, wanafanya muziki mzuri brother, muziki unasikika sasa hivi, dunia iko wazi. Yaani watu upo Botswana, upo wapi, muziki wa Tanzania utaufahamu na Tanzania yenyewe utajua nani anaongoza kwa msanii mkubwa ni nani, unajua. Umeelewa vizuri? Yaani atoke kwenye vyombo vya habari, bwana wa Tanzania nisameheni kwa nilichokifanya. Yale alikuwa kuna mazingira moja mbili tatu tu, nisameheni sana. Imeisha hiyo. Sitomsupport muziki wake na ataenda anakotaka.
Ataomba msamaha kweli? Maana ametangaza kuachia ngoma
Yeye hata kama atangaza kuachia ngoma ile, tunamuomba tu siku yoyote akijisikia aombe msamaha.
kwamba nilimkosea Bigi.
Nilimkosea Bigi, nilikosea show nzima, nilikosea na management nzima ya Ilonda show. Jamani nisameheni sana Wakenya na Watanzania wote nisameheni. Sisi tutamsamehe na ngoma yake na mwenyewe atafika mbali.
Unapomuona anaweza kaomba msamaha.
Sasa kwa haya maneno ninayozungumza mimi bila hivi akikaa chini akifikiria, na nimeona kuna promoter mmoja hivi manager yake mmoja naye alikasirishwa na kile kitu. Au sio bwana? Alikasirishwa na kile kitu kwamba akamwambia wewe dogo, unachokifanya mimi sijapenda, mimi sisimamii watu wa design hii. Kwa hiyo au kama unafanya vitu kama hivi. Umeona eh? Kwa hiyo sasa tunafanya kitu kimoja. Aombe msamaha kuna vyombo vya habari, aombe msamaha Tanzania, atuombe msamaha wa Tanzania na Wakenya wote. Aombe msamaha na Watanzania, aombe msamaha alichokifanya kwa sababu ameharibu show. Hata kama mimi singepanda, kuna kama ingekuwa Diamond, Diamond ni mkubwa, huwezi jua labda kuna alioandaa watu wampige mawe au alioandaa watu wamdhuru Diamond Platnumz. Inawezekana kitu kama hicho. Kwa hiyo Diamond mwenyewe alistuka sipande show. Kwa hiyo dogo yule ndo karibu show. Kwa hiyo pesa adaiwe yule dogo. Pesa ya show nzima adaiwe yule dogo.
Mvurugano.
Mvurugano.
Okay. Mambo naonekana una hasira sana.
Yaani nimekwambia mimi ningekuwa kwa dogo ningemkamata, ningepiga ngumi yule. Mimi nakwambia.
Unamweza yule?
Yule mtu mdogo hajui ngumi. Naona juzi kuna clip yake moja anarusha ngumi, anarusha ngumi kike. Mimi mwanangu boxer nimecheza michezo yote. Mimi boxing nimecheza karate hapa imelala. Yaani hapa imelala, hii michongoto unataka imelala hapa.
Hebu onyesha style hii.
Hapa michongo yote imelala unajua wewe hapa. Sio kama mimi nafanya masiara.
Au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.